وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Nenda kaweke nyumba hiyo ya namna hiyo. Almuhimu, nyumba hiyo ilikuwepo tangu wakati huo, na ilipokuja ile tufani ya Nuhu alayhi salatu wassalam, ikanyanyuliwa, kaondolewa ile, lakini alama na ishara ipo pale pale. Baadaye ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam aifanye nini? Aijenge. Maanake kuijenga si kuijenga hivi kuanzisha kitu kipya, alama ilikuwepo, yeye aweke alama tu ya kuonekana kisawasawa. Kwa hiyo Ibrahim alayhi salatu wassalam kajenga. Baada ya kujenga sasa amwambia Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu tayari nishajenga. Sasa ambia waadhin fi nnas bil haji, sasa toa adhana, waite watu waje kuhiji. Sehemu gani? Biwadin ghairi dhi zar'in, maporini kule hakuna mmea, hakuna kiumbe aina yote anaishi. Ibrahim alayhi salatu wassalam amuuliza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, hapa sauti yenyewe alafu nasu dunia nzima itafika vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Ibrahim, kazi yako wewe kuita, kufikisha ni kazi yangu mimi. Ufikishaji ni kazi wewe, ita tu, lakini nilichotakiwa ile hadda al-imkan, wewe jitahidi kadi, tumia ile power yako yote. Ibrahim akapanda sehemu kidogo, akaipiga ile adhana ya kisawasawa. Basi naam, Mwenyezi Mungu bingwa wa utekelezaji wa mambo yake. Hata waliokuwa katika migongo ya baba zao hawajatoka. Wengine wanasema hata wengine katika migongo hawajafika, kwa alamul arwah. Waliitikia sauti hiyo na akaijibu, na kutokana na hadithi iliyokuwa sahihi inaonesha kadiri ulivyojibu ndio utakwenda huko. Naam. Kwa hiyo alhamdulillah, mambo tunaona leo mpaka jamaa wanazuia, jamaa wengi safari msije hivi, wanazuia huko watu wasende. Wito wa Ibrahim alayhi salatu wassalam nyuma yake, manake mtu akijitoa muhanga kisawasawa, basi nyuma yake kuna kuwa kudra ya Mwenyezi Mungu ndio inakuwa pamoja na huyu. Sasa ni kudra inayofanya kazi zote hizo. Ya tuka rijalan, watakuja watu kwa miguu, wa ala kulli dhamir, wengine kwenye vipando mbalimbali. Watakuja kutoka wapi? Min kulli fajjin amiq, kutoka mbali kabisa ya kona za dunia watafika hapa. Kwanza hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe anatakaje? Ndio akatuambia alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu kuanzia Shawwal, Dhulqaada na siku 10 za Dhulhijja. Hii ndiyo miezi ya hija. Huwezi ukahiji kama tulivyosema, jamaa zetu nao wangekuwa hizi ibada za kupanga panga, wangesema safari hii mambo dunia imeyumba yumba kidogo, kwa hiyo tutasogeza mwaka ujao. Hiyo hakuna hija, hakuna kusogeza mwezi wala siku, zile zile alopanga Mwenyezi Mungu, enzi na enzi. Kwa hiyo ni miezi hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu akasema alhajju ashhurun ma'lumat, kwamba hii mambo nimeyapanga mimi. Hija ina miezi maalumu. Faman faradha fihinna alhajja, basi atakayefaradhiwa ndani ya miezi hiyo, bimaana akawa mzima, uwezo wa kwenda huko anao, akaenda, lakini namna uendaji wake, falam yarfuth, akawa makini. Falam yarfuth, arrafthu hii ni kalima ama, hakuzungumza yani yale maneno ya ina uchafu aina yoyote yale. Arrafthu inahusiana na ulimi. Hakuzungumza maneno machafu ya aina yoyote. Maneno machafu yako ya aina mbili. Kuna yale ambayo yameharamishwa kabla ya hija na yale ambayo yaliyoharamishwa ndani ya hija. Sasa kujiepusha yote haya lazima. Yaloharamishwa kabla ya hija, mathalan kuteta, kusengenya, uongo, uzushi, haya yote haya yameharamishwa kabla ihram, kabla wakati wa hija. Sasa haya ukija kuyafanya ndani ya hija, balaa lake linakuwa mara mbili zaidi kuliko kule mwanzo. Na kuna mengine yameharamishwa ndani ya hija tu, baada ya hija si haramu. Kwa mfano hata kuzungumza mazungumzo, nasema naweza kusema ya kipuuzi na mkeo, Mazungumzo ya mapenzi, mtu yuko katika ihram, hiyo nayo vile vile imekatazwa. Sasa hii ndio hiyo aina mbili ambayo hii imeharamishwa ndani ya hija, baada hapo ruhusa. Na kuna walam yafsuk, wala hakufanya ufasik. Fuska ni zile harakati zisizofaa, amalia kimatendo, kumpiga mtu, kumpushi mtu, vitu kama hivyo. Yani kuna maneno na kuna matendo. Sasa kumkodolea mtu macho, tisha, lam yafsuk. Na hizi nazo ziko za aina mbili vile vile. Kuna mambo ambayo yamezuiliwa kabla ya nini? Kabla ya hija. Haya ukija kuyafanya ndani ya hija balaa lake linakuwa kubwa. Miongoni mwayo kugombana, kushikana, kutaka kupigana. Hata katika wakati mwingine inazuiliwa, ikiingia katika hija balaa lake linakuwa mara mbili zaidi. Na kuna mengine yamezuiliwa ndani ya hija kama tulivyosema. Hasa Mwenyezi Mungu ndo anaweka sharti hizo, falam yarfuthu walam yafsuk. Alhajj ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Mambo matatu hayo. Isipatikane rafu, maneno machafu machafu. Isipatikane fusk, vitendo vya kiajabu ajabu, mtu kule anataka kufanya mambo ya tamasha tamasha, alafu wala jidala fil haji, na yale malumbano na mijadala, isipokuwa mijadala ya haki, akijiepusha na mambo haya. Hii jidal inaingia katika fusk, lakini Mwenyezi Mungu kwa nini kaihusisha? Kwa sababu hili balaa lake kubwa, ndio maana kaihusisha, pamoja na kuwa inaingia ndani na neno nini, inaingia katika fusk. Fala jidala wala jidala fil hajj. Naam, alhajj ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hayo mambo Mwenyezi Mungu hayataki. Na kule Mtume naye akakokoteza kwa kusema man hajja lillahi, hiyo lazima sharti hiyo, mwenye kuhiji kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kutafuta jambo lolote katika mambo ya kidunia. Si kwa sababu mimi mgonjwa, labda nikienda kwenye Kaaba kule maradhi yangu yataondoka, mimi fakiri maskini, labda nikienda kule Mungu ndo atanyosha mambo yangu, duka langu halenti uzuri, nikienda kule mimi sina mtoto nitapata mtoto. Lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ibtighaa ridwanillah, bas kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, wa dar al-akhirah, kwa ajili ya kutengeneza akhira yake, maandalizi ya akhira yake. Basi mambo mawili tu hayo. Akienda kwa ajili hiyo, alafu falam yarfuthu walam yafsuk, hakufanya mambo ya kiajabu ajabu kimatendo na kikauli, kimaneno. Rajaa ka yaumin waladathu ummuhu, mtu huyo atarejea nyumbani kama siku alozaliwa na mama, madhambi hana. Kwa hiyo la kwanza hilo. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu analiahidi kwa yule atakayehiji kwa kutumia ile sariratul haji, sio suratul haji. Ukiacha kusamehewa madhambi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi hidaya, atakupa uongofu, istiqama, istiqama, kudumu katika amali, kudumu katika kheri, kuwa kioo cha kheri kwako na kwa wengine mpaka siku unaondoka hapa. Hiyo ahadi hiyo Mwenyezi Mungu ameichukua kwa nani? Yule atakayohiji hija inayotakiwa. Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu kaahidi baraka. Baraka. Tia baraka katika maisha yako. Na kama nilivyosema, kilichokosekana leo sio vitu, sio mali. Mali zipo, vitu vipo, ghasia zipo, lakini baraka hakuna, matatizo asubuhi na jioni. Hasa hayo Mwenyezi Mungu kayaahidi. Si hayo tu, wa ufakiri tunauhofia. Hadithi iliyokuwa sahihi inasema mtu kama atahiji kisawasawa, basi ukaagana na ufakiri. Hawezi kuwa fakiri, lakini ahiji kisawasawa. Si hayo tu, anakuwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Kuna hadithi inayosema kwamba yule alhaj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mapenzi yake kwa huyu anampa shafaa, kuwashufaia, kuwagombelezea, kuwaombea wengine siku ya Kiyama. Tena min ahlihi, katika familia yake anapewa ofa ya watu 400. Hata alikuwa maana inawezekana kuwa wamekwenda motoni au waende motoni, ili mradi kuna uombezi fulani atakaopewa huyu haji, awe mwanamke awe mwanamme aliohiji hija hasa.
Si hayo tu, anakuwa mustajabu dua. Atakayehiji namna inavyotakiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa nguvu mustajabu dua, dua zake zenye kukubaliwa. Silaha hiyo, na silaha kubwa leo tulioipoteza, tumepoteza dua. Dua ni silaha moja nzito. Hata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kama kungekuwa kuna jambo au kuna amali inayoweza ikazuia kadar, Mwenyezi Mungu ashaamua jambo fulani lipite, hiyo ikablock ikazuia kule, basi dua lina uwezo huo. Hii nguvu ya dua sisi tumeipoteza leo. Hata mtu kumwambia dua haelewi. Wakati dua ndo kombora la kumaliza utaghut na ufirauni wote. Kwani Musa alivyomwangamiza Firauni kwa kitu gani? Ni dua tu. Anyanyua mikono, Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. Mwenyezi Mungu umempa huyu Firauni na ili hao wenzio hawa zina, umempa mapambo, umempa mali. Rabbana liyudhillu an sabilik, ili awapoteze watu katika njia yako. Sasa ninachokuomba Mwenyezi Mungu, Rabbana tumisa ala amwalihim, hizi mali zao zinawatia jeuri na kibri, ponda ponda, maliza zote. Washtuda ala qulubihim, alafu nyoyo zao zifanye kuwa nzito, wasielewane, wasijuane. Yani kombora hilo Musa kalisukuma kwa nje limalize na ndani, maana nyoyo zikiwa haziko pamoja wamekwisha. Fa innahum la yu'minuna hatta yarau al'adhab al'alim, novowaona hawa Firauni na watu wake hawataamini hawa mpaka wapate mkongoto wako, waone mbali mbali wazi wazi adhabu yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamwambia Musa, qad ujibat da'watukuma, ewe Musa na Haruna, dua lenu limekubaliwa, dua lenu limekubaliwa. Fastaqima, kaeni hapo hapo, kitaeni hapo hapo, wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun, hawa wapuuzi msiwafuate hawa. Na kweli damarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun, Mwenyezi Mungu akaja kwa kunguta mkunguta hawajai kutokea duniani. Dua. Sasa leo kuwa tu dua wayana, tumepoteza nguvu ya dua. Sasa Mwenyezi Mungu haji, hadithi iliyokuwa sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenyewe kaomba dua Mtume, Allahumma ighfiril hajja waliman istaghfara lahu alhajju, Mwenyezi Mungu msamehe, wasamehe mahujaji. Tunaofa maalum kutoka katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasamehe mahujaji, waliman istaghfara lahu alhajj, na kila yule atakayetakiwa toba na istighfar na haji. Haji akamtakia msamaha, akampigia debe mja wa Mwenyezi Mungu, mja wako fulani msamehe, simfanyie hivi. Huyo huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ili mradi dua hiyo imetoka katika ulimi huyo alhaji huyu, na hiyo ikubali vile vile atake kwa mwingine vile vile. Kwa hiyo mustajabu dua, dua zinakubaliwa, lakini kwa yule aliyohiji hija ya kisawasawa. Narudia tena, kwa sababu hija ni ibada, si ya kujipangia pangia, imepangwa na ibada ya dunia nzima na zama zote, utaratibu ni ule ule mpaka kiyama. Mwenyezi Mungu kwa huruma zake akatuma jeshi, hawa wawe front line, wawe mfano kwa wengine, wawe mfano kwa wengine, kwamba vile viwanja watu hawakurupushi tukakurupuka kenda. Hapana, kuna mpangilio. Mimi natanguliza safu ya mbele kama ndio maimamu wenu hawa. Kwa hiyo nyinyi muwafate hawa, mkiwafata hawa basi nitakupeni niliyowapa hawa. Kwa hiyo kiwanja kile, wa kwanza kugusa katika viwanja vile ilikuwa Abul Bashar, baba wa viumbe wote, wa Ummul Bashar, na mama wa viumbe wote, Bwana Adamu alayhi salatu wassalam na Bibi Hawa alayhi salatu wassalam. Hao ndio wa kwanza kuingia pale. Kwa hiyo tunaweza kusema wazi, Adam yeye anawakilisha wanaume wote na Hawa anawakilisha kina mama wote. Kwa maana huyu anaotoka nyumbani huku utokaji wake uwe kama alivyotoka Adam kwenda kule, na huyu anaotoka nyumbani huku utokaji wake uwe kama alivyotoka Hawa kwenda kule. Kwa jazba hiyo, huyu ndo anahesabika anakwenda haji. Lakini ikiwa ndo anakwenda hija, utokaji wake utokaji wa Kiyahudi, zile zile jazba za Kiyahudi, hubu dunia, mapenzi ya dunia, karahiyatul maut, hata kifo yeye hana habari nacho, kaghafilika ghafilika, utakuwa mtihani.
Anakwenda hija, utokaji wake sio wa kiadamu, matamanio tu ya nafsi zake. Mtihani mwingine mzito vile vile. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa mtu ile hatua yake anayotoka nyumbani kwanza, hiyo ndio inaitwa sariratul hajj, undani wa hija. Kinachokusudiwa hasa watu watoke kwa namna ya utoko wa Adamu alayhi salatu wassalam. Adamu alitokea wapi? Katokea peponi. Kuna kuteleza alikoteleza kule,